Hali inasikitisha sana. Hata baadhi ya wanachama na wananchi waliokuja hapa wanasema kwamba wakati mwingine wanaogopa kuhudhuria mikutano kwa sababu watakamatwa. Nataka niwahakikishie waendelee kuogopa, kwa sababu tutahangaika na jambo hili mpaka hatua zifike mwisho. Kama hutaki kukamatwa, rudisha fedha za watu. Kama umekula fedha za watu wanyonge ambao wameamua kuungana kupitia ushirika wao huu na umoja wao huu, waweze kuondoa umaskini ambao unawakabili, waweze kuunga mkono jitihada za serikali ya kujikomboa kiuchumi. Na amesema rais wetu, hii ni serikali ya hapa kazi tu, watu wanaungana ili wafanye kazi wanufaike kiuchumi. Alafu kinakuja kikundi cha watu wachache kinawanyonya wananchi hawa, kinakula fedha zao, alafu mkuu wa mkoa niogope kuchukua hatua eti kwa sababu kuna watu watakimbia kwenye mkutano na kuna watu wengine watapiga kelele. Kama hautaki kukamatwa, hautaki tuchukue hatua, rudisha fedha za watu.